Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ndani ya FGA TV. Karibu sana na sasa tuangazie dondoo za habari. Sherehe za kuwakaribisha kidato cha kwanza Fountain Gate Dodoma za msaada kwa wanafunzi. Na katika chambuzi ya kinifu, mtaalamu kutoka Motivate Tanzania Students aelezea nguvu ya maneno. Na katika michezo na burudani, nyota wa Fountain Gate Princess ambao pia ni wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma High School waeleza wanavyoweza kutenga muda wao. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo. Karibu sana katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani ya Fountain Gate Academy. Langu jina ni Angela Zakaria. Karibu. Sherehe za kuwakaribisha kidato cha kwanza Fountain Gate Dodoma imekuwa msaada mkubwa kwenye maarifa, hekima na kukuza vipaji.
Sherehe hizo zimekuwa zikiambatana na mambo mbalimbali ikiwemo kuwaweka pamoja na wanafunzi wengine kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kuwa karibu na walimu wao.
Tunazifanya kwa sababu tunataka kuwafanya wawe familia na shule, lakini pia ni sehemu ya kujifunza kwa vitendo, lakini pia ni sehemu ya kurefresh kwa sababu tunajua form 1 bado wanakumbuka nyumbani, bado wanakumbuka wazazi. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafanya wawe sehemu ya shule au tunajitahidi kuwafanya wawe sehemu ya kuzoea mazingira ya shule kwa kuwafanyia tafrija mbalimbali.
Aidha, sherehe hizo zimekuwa na mchango mkubwa katika masomo yao kutokana na ushauri wanaopata kutoka kwa viongozi wao.
Ni kweli kwamba hizi sherehe tunazozifanya zina mchango mkubwa sehemu zote. Zina mchango kwenye malezi, lakini pia zina mchango mkubwa sana katika swala zima la elimu. Tunajua watoto wote wapo hapa kwa ajili ya kupata elimu, na kila kitu ambacho tunakifanya katika taasisi yetu ya Fountain Gate Secondary Dodoma tunafanya kwa ajili ya kuwapa morali ya kujifunza zaidi katika academics zao.
Nao wanafunzi wa kidato cha kwanza wamesema kuwa kupitia sherehe hizo wamejifunza kuwa na upendo baina yao, huku wakibainisha kuwa mazingira ya shule hiyo ni rafiki kwa ajili ya kujifunza.
Katika sherehe ya Welcome Form 1 nimejifunza kwamba tunafaa kupendana na pia tuchukuliane wote we are equal. Nimeyapenda mazingira ya shule kwa sababu ni masafi na ni bora kwa ajili ya elimu.
Kwenye vipindi vya dini nilijifunza kuwa shule sana inapenda dini kuliko, na nilijua kuwa shule wanatanguliza kwanza Mungu. Kwa mazingira ya shule niliyaona ni mazuri sana kwa sababu ya madarasa, walimu wanavyofundisha na namna wanavyoelezea na namna wanavyokaa.
Sherehe hizo zimekuwa zikifanyika katika makundi. Kuna sherehe ya jumla na hufuatiwa na sherehe za dini ambazo kila mwanafunzi husherehekea kwa dini yake. Nami jina langu ni Maureen Mwafisi kutoka FGA TV.
Asante sana Maureen Mwafisi kwa taarifa hiyo. Masomo ya awali ya kidato cha tano yaanza rasmi shuleni Fountain Gate Dodoma High School.
Joan Glassmas ni mwanafunzi wa masomo ya awali ya kidato cha tano katika shule hiyo aliyojiunga hivi karibuni. Ameeleza namna ambavyo alipata taarifa za shule hiyo.
I joined this school because of the great environment and how friendly the teachers are with the students. I saw it through social media and a few of my friends go here. Their social media is very active and they have very good service to the children and their meals are great as well.
Katika hatua nyingine, ameongeza kwamba anawasihi wale wanaotaka kujiunga na shule hiyo kufanya hivyo, kwani ni shule yenye mazingira mazuri kiasi yamemvutia kujiunga na shule hiyo kwa masomo ya kidato cha tano.
My expectations after finishing Pre-Form 5 program is definitely to join the Form 5 here because of how great the teachers are and how great the school is in general. I would strongly suggest that you should definitely join Pre-Form 5 here in Fountain Gate Academy because it's the best school out there.
Esther Mwile, FGA TV.
Wanafunzi na walimu wa Fountain Gate Dodoma waeleza jinsi wanavyoshirikiana kutunza mazingira shuleni hapo. Irene Yona ana undani wa taarifa hiyo.
Mwalimu wa mazingira katika shule ya Secondary Fountain Gate Dodoma, Mwalimu Ngalawa amewaeleza namna ambavyo wanawashirikisha wanafunzi kupitia kampuni ya usafi wa Chef Solution.
Na huwa tunatoa elimu ya mazingira kuhusu utunzaji wa mazingira katika taasisi yetu ya Fountain Gate Sekondari. Kwanza kabisa tuna kampuni ya ufanyaji usafi inayojulikana kwa jina la JF Solutions.
ambao watusaidia sana kutunza mazingira yetu ya hapa sekondari. Kwa maana hiyo sasa kuna mikakati ambayo tumeiweka na tunawapa wanafunzi hiyo mikakati ili waweze kutekeleza mazingira yetu yaweze kuwa bora. Mfano, tuna bustani. Bustani hizi huwa tunazitunza kushirikiana na JF Solutions muda wote ziwe za kijani, kwa hiyo tunazimwagilia ili mazingira yote yaweze kuwa vizuri. Lakini pia vile vile tuna ratiba ya kila wiki, kila Jumamosi wanafunzi kufanya usafi wao binafsi na usafi wa mazingira moja kwa moja.
Nao wanafunzi kutoka katika shule hiyo wameeleza namna ambavyo wanashiriki kutunza mazingira yanayowazunguka.
Mazingira ya shule yetu ni mazingira mazuri yenye kuvutia kwa ajili ya mwanafunzi kusoma, na mazingira ya shule yetu yanatunzwa na yanasimamiwa na kampuni ya Jeff Solution inayosimamia usafi, na wanafunzi hatujawekwa nyuma katika hii shughuli. Sisi wenyewe tumepewa kuhamasishwa na maelekezo na walimu wetu kwamba mazingira ya shule yetu yanatakiwa kutunzwa, na sisi tunatunza mazingira yetu pale tunapoona uchafu wowote na tunapoona kuna kitu hakitakiwi kuwa sehemu hiyo, tunakitoa na kuhakikisha mazingira yetu kila siku yanakuwa safi. Na pia walimu wetu wamekuwa wakitufundisha darasani na sisi tunafanya practical kwamba kuyatunza mazingira yetu ili yawe nadhifu kwa ajili ya kusomea, na mazingira yetu haya yenyewe yanasababisha sisi tunapata munkari ya kusoma.
Sisi kama wanafunzi wa Fountain Gate tunapenda kutunza mazingira yetu. Hivyo siku ya Jumamosi tunafanyaga usafi katika viunga vya shule ikiwepo bwenini, madarasani. Aidha, kama ilivyo awali kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwa viongozi mbalimbali, wafanyakazi wanakutana kufanya usafi. Hivyo sisi kama wanafunzi tukiungana na walimu, kila Jumamosi tumekuwa tukizoeleka kufanya usafi katika maeneo ya shule.
Irene Yona kutoka FGA TV.
Taarifa hiyo inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa Je, Wajua? Lakini endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, TikTok, Facebook FGA TV na Instagram FGA_TV.
Mkuu wa shule ya Fountain Gate Mwanza Secondary School anakaribisha maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kwa wale wanaotaka kusoma pre-form 5. Usaili ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Mwanza Secondary School. Wasiliana nasi kwa simu namba 0749 210 007 au 0678 889 660. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je, Wajua? Je, wafahamu watoto hujifunza kutoka kwa wale wanaowafunza? Tazama hii tafadhali.
Watoto wanapenda kujifunza kutoka kwa wale wanaowafunza. Wakiwa wanacheza wao, wewe hauchezi, wanaona kama sio kitu kinachofaa. Lakini na wewe ukicheza, wanapata ile nguvu ya kucheza, wanajua hili ni jambo jema. Na pia ukiwafundisha kwamba michezo ni chanzo cha afya, pia ni chanzo cha mambo makubwa mengi. Pia kielimu unaweza ukafanikiwa. Ndio maana hata shule yetu inasisitiza michezo na vipaji mbalimbali. Kwa kweli, kwa sababu ni kitu ninachokipenda, nakipenda na tumezoea kucheza nao, hainipi ugumu sana, lakini shida kubwa inakuja pale ambapo mtoto unamwelekeza hivi, anafanya hivi, lakini na wewe unaenda naye vile vile.
Hiyo ni Je, Wajua. Na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu tupo na mtaalamu wa taasisi ya Motivate Tanzania Student, ndugu Mahundi, akituelezea namna gani maneno yana nguvu katika maisha ya binadamu.
Maneno yana nguvu sana, maneno yana nguvu. Hata ukisoma vitabu vya dini, dunia iliumbwa kwa maneno. Ukisikia kuna sehemu kuna vita imepigana, kuna mtu aliongea. Yaani maneno yana nguvu. Ukisikia ndoa imevunjika, kuna mtu aliongea. Ukisikia mtu kaiba, kuna kauli tulifanyaje zitumika. Kwa hiyo mimi naamini maneno yakitumika vizuri with feeling, emotion na uwezo mkubwa ambao Mungu anatupatia, wanafunzi wanabadilika. Mimi mwenyewe nimebadilishwa na maneno. Mimi nina vituko vingi sana, lakini kupitia maneno nimebadilika. Kwa hiyo mimi ni shuhuda na living example kwamba maneno yakitumika vizuri yanabadilisha tabia ya mtu. Na mimi amenisaidia kwa sababu kama saizi tunahangaika kuwahamasisha wanafunzi wao ina utamaduni wa kujisomea wao wenyewe. Wanaelewa, walimu wanafundisha, lakini ule utamaduni wa kujisomea hawana. By using words tumefanikiwa. Kuna wanafunzi wanasoma, shuhuda ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru Fountain Gate kwa kunipa nafasi ya kuongea na wanafunzi wenu. Tumefanya kitu kikubwa sana. Hata watu wananiambia yes, this is good. Kumbuka tuna operation yetu inaitwa 4 pages each book a day. Hii ni kampeni ambapo tunataka wanafunzi kila siku wasome kurasa 4 za kila kitabu. Kwa hiyo leo hii tumejitahidi na wanafunzi washaweka commitment kwamba watafanya vivyo hivyo. Kwa mujibu wa principal ameshauri walimu waliokuwa pale waitumie kitu irudi tena, tuirudie tena na tena, lakini pia na ushauri uongozi kwamba wazidi kuamini kwenye nguvu ya maneno. Yaani tutumie maneno vizuri, wisely, na tutawasaidia watoto. Kwa marudio mara kwa mara, repetition is the mother of all skills. Wakirudia mara kwa mara itawajenga sana watoto wetu. Kubwa ni hilo kurudia, kwa sababu kuna wataalamu wanakuambia kwamba 80% ya mafanikio ya binadamu ni saikolojia, ni psychology, alafu 20% ndio activity. Kwa unaweza ukafundisha lakini mtoto mwenye wrong mindset akabaki hamna kitu alichokipokea.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari ya michezo na burudani.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Angela Zakaria kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Nyota wa klabu ya Fountain Gate Princess ambao ni wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma High School wameweka bayana ambavyo wanatenga muda wao ili kutochanganya ratiba zao. Melissa Boke ana ndani ya taarifa hiyo.
Manka Mauki ni mchezaji wa timu ya taifa chini ya miaka 17 pamoja na klabu ya Fountain Gate Princess. Anaeleza namna ambavyo amekuwa akitenga muda wake vyema ili kutopoteza kitu chochote.
Kwa majina naitwa Felista Richard Mauki, ni mwanafunzi wa kidato cha sita Fountain Gate High School na pia ni mchezaji wa Fountain Gate Princess. Kwangu mimi, yani namna ninavyoweza kumanage kati ya masomo na kuchezea timu ya Princess ni kwamba kuna muda ambao unanihitaji niwe darasani, na huo muda kweli ni kweli nautumia darasani na nasoma, napambana sana niweze kuvijua vile vitu ambavyo sivijui. Lakini pia kuanzia muda wa saa 9:40 nahitajika niwe uwanjani. Huo muda najitahidi sana yani nijiandae haraka nielekee uwanjani. Na pia nikishamaliza yale mazoezi na yani nahakikisha nawahi kurudi najiandaa, yani bila kuwakwaza walimu, nawahi shule ili niendelee na masomo.
Naye Maria Tobias anayechezea Fountain Gate Princess huku akisoma kidato cha sita Fountain Gate Dodoma High School anaeleza namna ambavyo amekuwa akitenga muda wake vyema ili kurahisisha huduma ya uwanjani na darasani.
Kwa majina naitwa Maria Tobias Kimario, nasoma Fountain Gate High School, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, pia ni mchezaji wa Fountain Gate Princess. Mimi naweza nikamanage muda wangu wa darasani na muda wa michezo. Kwanza kabisa ipo ratiba inayoonyesha ni wakati gani natakiwa niwe darasani kuhudhuria vipindi na ni wakati gani natakiwa niwe katika michezo. Kwanza kabisa wakati wa saa 12 mpaka saa 9 dakika 40, huo ni muda ambao nakuwa nipo darasani. Kwa hiyo muda huo nakuwa nahakikisha kwamba yale yote ambayo wenzangu walikisoma nyuma wakati mimi sipo, nipo na timu, nahakikisha kwamba na recover ili tukaweze kuwa sambamba na wale ambao niliwaacha. Na muda wa saa 9 dakika 40 mpaka saa 12, huo ni muda wa kuwa mazoezini. Kwa hiyo naweza nikamanage vitu viwili kwa wakati mmoja. Naweza nikamwambia kwamba ratiba ndio inafanya hayo yote anakuwa na manage. Kwamba lazima atatenga muda wakati wa kuwa mazoezini na wakati wa kuwa darasani. Ila hawezi wakati wa kuwa darasani akawa mazoezini. Kwa hiyo ratiba ndio itaweza kutofautisha vitu hivyo viwili.
Melissa Boke kutoka FGA TV.
Asante sana Melissa Boke kwa taarifa nzuri kabisa. Wanafunzi wa shule ya Fountain Gate Dodoma High School wameeleza amani yao kubwa ya kufanikiwa kupitia michezo ndani ya shule ya Fountain Gate. Irene Yusuf ana undani wa taarifa hiyo.
Gabriel Happygod Msuva ambaye ni ndugu wa damu wa nyota kimataifa anayekipiga Saudi Arabia, Simon Msuva ameeleza kwa nini alichagua shule ya Fountain Gate.
Kwa majina naitwa Gabriel Pigodi Msuva, ni mwanafunzi wa Fountain Gate, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, nachukua combination HKL. Kitu cha kwanza kilichonivutia katika shule hii, kwanza tu ule wito wao, na kwanza walinimotivate sana, nilikuwa naangalia matangazo yao mengi nilikuwa nayafuatilia kuhusu Fountain Gate. Pia academy, mimi napenda shule ambayo unasoma afu huku unacheza mpira. Na kwa hiyo nilivyoangalia hii shule, mtu unasoma na unacheza mpira. Kwa hiyo akanimotivate, ndio maana nimefika katika shule hii.
Aidha, ameongeza namna ambavyo anaamini kufikia malengo yake kupitia shule ya Fountain Gate.
Kwa uwezo wa Mungu, ndoto zangu zote zitatimia na nitapambana kila hatua kama kaka zangu jinsi walivyopambana mpaka wamefikia pale. Mfano kama kakaangu Simon jinsi alivyopambana mpaka amefika kule Saudi Arabia, pia kakaangu James kule akicheza kule Zanzibar timu ya mafunzo, na jinsi walivyopambana. Na pia wenyewe wananishauri vitu vingi kuhusu masuala ya mpira, kwamba wananisihi, bwana mdogo wangu, unatakiwa upambane, nidhamu, hivyo juhudi, uheshimu makocha, utafika mbali. Na chanzo chenyewe cha kufika hapa ni kupitia wenyewe nguvu zao, na pia hata dada yangu Mary naye kwa juhudi zake amepambana mpaka nimefika hapa, na pia naye ananishauri vitu vingi kuhusu mpira, kuhusu masomo. Kwa ndio hivyo ndio maana nifanya mimi nimefika hapa katika hii shule.
Naye Alpha Joseph, mwanafunzi wa masomo ya awali ya kidato cha tano, ameeleza namna ambavyo michezo ilimvutia kujiunga na Fountain Gate.
Kwa majina ninaitwa Alpha Joseph Lwanda, nimetokea shule ya Fountain Gate, ni mwanafunzi wa Pre-Form 5, nimejiunga hivi karibuni na ninasoma kombi ya PCM. Nilivutiwa sana na kipindi cha mpira, maana nilikuwa nachagua shule ambayo itanikuza kipaji, lakini pia naweza nikapata elimu nzuri. Na katika kuangalia kwangu nikaona Fountain Gate ni shule sahihi kwangu kukuza kipaji changu cha mpira, lakini pia kuendeleza masomo yangu. Fountain Gate ni shule ambayo imejipanga, wana program za elimu lakini pia wana program za michezo. Kwa hiyo timetable iko vizuri kwa mtoto yoyote na mwanafunzi yoyote ambaye anataka kukuza kipaji chake lakini kuendeleza masomo yake.
Irene Yusuf Peter kutoka FGA TV.
Habari ya Irene Yusuf inatupa wasaa kuangazia habari yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Klabu ya Tut inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini Misri imeweka rekodi kubwa nchini humo, huku nyota wa zamani wa Fountain Gate Princess wakiwa sehemu ya rekodi hiyo. Catherine Kudingwa ana undani wa taarifa hiyo.
Klabu ya Tuti nchini Misri imeweka historia kubwa katika ligi kuu ya wanawake baada ya kucheza michezo 15 bila kupoteza, wakishinda michezo 14 na kutoa sare moja. Rekodi hiyo imeongezewa uzuri na ufanisi wa kushangaza wa kufunga jumla ya magoli 99 Na kuweza kuliweka lango lao salama katika michezo 13. Nyota wa zamani wa Fountain Gate Princess Niyonkuru Samantha na Susan Adamu wamekuwa ni sehemu ya kikosi hiko msimu huu ambapo wamefanikiwa kuweka rekodi hiyo mpaka sasa. Susan Adamu ambaye ni kiungo mkabaji amejiunga na klabu hiyo msimu huu katika dirisha kubwa la usajili lililopita na kukutana na Samantha ambaye alitangulia kikosini hapo. Hii ni ishara nzuri kwa wachezaji wa Fountain Gate Princess kuendelea kufanya vizuri katika ngazi ya juu ya soka, na klabu ya Tuti inaendelea kuwa chaguo bora katika soka la wanawake nchini Misri. Catherine Kudingwa, FGA TV.
Naam, habari ya Catherine Kudingwa inatufungia habari zetu za michezo na burudani kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo na sasa nikurudishe kwake Angela Zakaria.
Asante sana Abdulrahman Kondo kwa habari ya michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie dondoo za habari. Sherehe za kuwakaribisha kidato cha kwanza Fountain Gate Dodoma za msaada kwa wanafunzi. Na katika chambuzi ya kinifu, mtaalamu kutoka Motivate Tanzania Students aelezea nguvu ya maneno. Na katika michezo na burudani, nyota wa Fountain Gate Princess ambao pia ni wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma High School waeleza wanavyoweza kutenga muda wao. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, langu jina ni Angela Zakaria, ninakuaga.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.